وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-Mustafa al-Amin sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika kipindi Tuwaigize katika nyendo zao, na hakuna ambaye aweza kufaulu katika dunia hii pasi na kuigiza. Na ndio ilipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka kutuelezea suala hilo haliwezekani, ni lazima lipatikane, na wakati itakapokuwa mwataka kuigiza, basi mumuigize mtu ambaye amekuwa ni bora kwenu nyinyi katika kuigizwa, naye ni Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio mwapata picha njema. Picha njema bi maana muitizame. Mtume alayhi salatu wasalam asema kuwa man raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote ambaye atachukia kufuata mwenendo wangu basi huyo si katika mimi. Haya yatupatia mwangaza ya kuwa kuigiza katika maisha ya mwanadamu ndiko kufaulu kwake. Aidha afaulu katika wema kwamba aliowaigiza ni katika waja wema, ama afaulu katika ubaya, au amefika kilele cha uovu kwa sababu aliowaigiza ni waovu. Wa hasha lillah. Inshallah Mwenyezi Mungu asitujalie tuwe ni wenye kuwaigiza waovu, ama iwe nyendo zetu zitakuwa ni mbovu zenye kuigizwa. Na wakati itakapokuwa tuwaigiza hao wema katika nyendo zao, mara nyingi huwa tutakiwa tuwatizame katika ibada zao, namna walivyokuwa wakijipinda katika ibada, na sisi iwe ni ramz, iwe ni alama na unwan ambazo tutaweza kuziweka usoni mwetu tuweze kuishi nazo, sawa tukiwa tuishi katika miezi ambayo watu walikia katika ibada, mfano wa mwezi Ramadhani, mfano wa miezi ya haji, ama iwe ni katika siku nyingine zilizosalia katika umri wetu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, nitakupatia mfano mmoja katika hadithi ya Mtume, kisha tutizame mfano mmoja katika watu ambao walikuwa na bidii, kwa sababu ikiwa ni wema tunaowajua wote, ukisoma historia zao za ibada, basi utajipata wewe bado hujafanya lolote. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam Atuambia katika hadithi, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahri, yoyote ambaye atafunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku sita katika mwezi wa mfungo mosi, basi huyo huwa ni kama aliyefunga ad-dahr. Hii ni hadithi ya Mtume na ina maelezo, na malengo yetu si maelezo ya hadithi, malengo yetu ni bidii katika ibada na hali zao zilikuwa namna gani katika ibada. Lakini kwa munasaba, kabla ya kutoa mfano ya bidii zao walivyokuwa wakishindana na wakifanya ibada, tuingie katika maelezo mafupi ya hii hadithi ili tupate kufungukiwa wakati tukiisikia hiyo mifano, kuigiza kwetu iwe itakuwa ni rahisi na wepesi, kwa sababu tuna mifano mema, kisha tuna na maana tumeelewa katika yale yaliyosemwa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wakati aliposema man sama ramadhana, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kisha akafuatishana siku sita katika mwezi wa Shawwal, huwa ni kama aliyefunga dahar. Hakusema sana wala am. Mtume Muhammad alisema kwamba kana kasiyami dahri, huwa ni kama kufunga dahar. Na ulama katika kuihalili hii hadithi waeleza kuwa ni kama mtu aliyefunga mwaka. Wakati wakifasiri ni kama mtu aliyefunga mwaka, basi waihalili hii hadithi kwa kuwa katika Uislamu zuri moja ukifanya hulipwa mara 10. Yani ukifanya zuri mara moja walipwa mara 10. Na ukihesabu siku 30 za Ramadhani mara 10 bila shaka ni 60, yani siku 300 hizo. Yani 30 mara 10 ni 300. Na siku 6 za Shawwal ukizihesabu kwa kuwa moja walipo 10 utapata ni siku 60. Ukitanganya hesabu ni siku 360, na ndizo siku za mwaka mzima. Sasa wakafasiri wao kwamba atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha na siku 6 katika Shawwal huwa ni kama mtu aliyefunga dahar, aliyefunga mwaka. Walakin ukija katika maelezo ya hakika utapata hiyo hesabu tuweza kuisalim tukaipokea, walakin itakuwa ni kama tumeubana na tumeifinya Ramadhani katika malipo yake. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa aizungumza miezi mitukufu minne, alisema atakayefunga siku moja katika siku za ashhurul hurum, miezi mitukufu, thawabu za siku moja ukifunga katika ashhurul hurum ni sawa na kufunga siku 30 katika miezi mingine, na kufunga siku moja katika Ramadhani ni sawa na kufunga siku 30 katika miezi mitukufu. Sasa piga hesabu, siku moja ya Ramadhani ni sawa na siku 30 za miezi mitukufu, na siku moja ya siku tukufu, miezi mitukufu, ni sawa na siku 30 katika miezi mingine. Ina maana atakayefunga Ramadhani siku moja, thawabu zake si 10, si moja kwa 10, ni moja kwa miezi 900. Kwa siku moja ukifunga thawabu zake ni kama aliyefunga miezi 900. Sasa huwezi ukasema miezi 900 mara 30 za Ramadhani utakazozifunga na siku 6 za Shawwal ukafasiri hesabu yake ni kama aliyefunga mwaka. Na ndio Mtume hakutumia neno kana kasiyami sana ama kana kasiyami amin, bal alizungumza kana kasiyami dahar. Na tamko dahar katika kamusi ukirudi utapata kuwa ya kuelekeza sana katika milele, yani maisha, miaka ile ambayo binadamu ataishi nao ndani yake ndiyo dahar. Kwa hivyo atakayefunga Ramadhani na akafuatisha siku 6 katika Shawwal, huyo huwa ni kama aliyefunga maisha katika umri wake. Walipokuwa wasikia Hawa wema ambao twataka tuwaigize katika nyendo zao, maneno kama haya ya kuwatia himma katika ibada, na mfano wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyoizungumza akisema, atakayefunga siku moja tu katika maisha yake, basi huyo huwekwa mbali na moto 70 khirifan, kwa muda wa kutembea miaka 70 kwa mwendo wa miguu, ama wengine wakifasiri kwa muda wa kutembea miaka 500 kwa mwendo wa miguu, ndio umbali, ile distance, umbali wa kutembea kwa miaka 500 kwa miguu ndio umbali ambao utawekwa nao na moto. Moto utaepushwa kabisa na wewe kwa sababu ya kufunga siku moja. Hawa wema ambao tutawasoma tunaofaa kuwaigiza katika nyendo zao, wakisikia maneno kama haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sawa yao yamefungamana na ibada ya saumu, sawa iwe yao yamefungamana na fadhila za ibada zinazopatikana, ni fadhila thawabu zinazopatikana katika ibada ya sala, fadhila zinazopatikana katika ibada ya sadaqa, basi huwa wakijifunga masombo, huwa wakishindana kwa kufuata muongozo alioweka Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam siku hiyo ameketi, mara akaja sahaba Sayyidina al-Bahili radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Al-Bahili ambayo ni kisa ama ni hadithi, hata al-Imam Sharafuddin Yahya An-Nawawi alayhi rahmatullah ameitaja katika Riyadhus Salihin, katika saumu za sunna ukifungua, hasa katika siyamu za Ashhurul Hurum utaipata hadithi hii. Yule sahaba alipokuja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akaonyesha kana kwamba hakumtambua, kiasi cha kuwa yule sahaba alihisi kwamba Mtume hajanitambua mimi ni nani, yani hajanijua bado, hajanikumbuka mimi ni nani, kwa sababu waliokuwa waja kwa Bwana Mtume Muhammad kuingia katika Uislamu ilikuwa hawaishi naye milele masaa 24, bali wengine walikuwa ni wageni, kina Sayyidina Abi Huraira, kina Sayyidina Abu Bakar, kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Uthman. Hawa ni watu walikuwa wamemzunguka Mtume wakiishi naye. Lakini kuna watu ambao walikuwa wakija kutoka safari, kutoka miji mingine, ilikuwa pale hawaishi, ni mujarrad wa kupiga shahada mbele ya Mtume na wende wakaangalie shughuli zao za kimaisha na waweze kurudi makwao. Sahaba huyu akahisi kwamba Mtume hajanijua, hajanitambua, hajanikumbuka. Likapelekea hilo sahaba kama yule kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, ushanikumbuka ni nani mimi? Mimi ni yule Albahili niliyokuja kwako wewe mwaka jana. Mtume alayhi salatu wasalam akastaghrib, yani akashangaa, akamwambia, lipi lilobadilisha hali yako? Na ulikuwa katika haia mzuri, mwili wako ulikuwa umejenga vizuri, nguo zako zilikuwa zikikutosha vizuri, haia yako ya uso ilikuwa mzuri, kipi kilichokubadilisha hali yako? Yule sahaba akatasua kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa mimi ya Rasulullah, toka nilipoondoka kwako sijawacha mimi ibada ya saum, nafunga siku zote. Hapa kabla ya kuendelea na kisa, tujiulize jambo gani ambalo lilimfanya huyo awe atakuwa ni mwenye kuendelea na ibada ya saumu siku zote toka alipoondoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ni kwa sababu ya kusikiliza thawabu zinazopatikana katika ibada ya saumu. Atakayefunga Ramadhani siku moja ni kama aliyefunga siku 900 katika umri wake. Je, atakayefunga Ramadhani kisha akafuatisha na Shawwal ni sawa Mtume aseme kwamba huwa ni kama aliyefunga milele katika umri wake, kana kasiyami dahr. Vipi asiishi katika hali hiyo ya kufunga siku zote na hali ya kuwa amemsikia Mtume akisema kwamba atakayefunga siku moja katika maisha yake lillahi, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyo atawekwa mbali na moto wa Jahannam kwa umbali wa mtu kutembea miaka 500 kwa mwendo wa miguu. Hii yatupatia picha kwamba walikuwa wakianukuu na wakiyapokea yale maneno na wakiyatubikisha katika maisha yao. Akawa amefunga siku zote, akamwambia Rasulullah, mimi toka nilipoondoka hapa sijaacha ibada ya somo, siku zote nilikuwa nikifunga Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, mbona umejitesa nafsi yako? Hii ni picha ya kwanza tumemaliza kwamba lazima tuwe na bidii katika ibada na tuwaigize kama walivyokuwa. Picha ya pili ambayo Mtume ataka kuitoa kwetu sisi hapa katika hadithi hii ni mafundisho ya kuwa mtu afanye iktisadi katika ibada. Akiingia kulisha katika ibada, basi asiingie akajikaza mpaka akaathirika kiafya, akaathirika kihaia, ikawa atajitia katika matatizo. Mtume amwambia, ilikuwa ikutosha wewe kufunga na kupumzika. Yule sahaba na yeye akataka kutoa mafundisho kwetu sisi, akamwambia Rasulullah, mimi naweza zaidi ya hayo. Kwa maana kuwa mtu katika ibada huweza vile anavyofanya, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wattaqullaha mastata'tum. Mtume kisha ndo akamwambia, funga katika miezi mitukufu na upumzike, funga siku uache siku. Akampatia mafundisho hayo. Wakati tukisikiliza habari kama hizi, huwa lazima na sisi tuwaigize katika nyendo zao, si katika ibada ya saumu tu, bal ni katika kila mambo yao ya himma, walivyokuwa na himma katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi lazima tuziige nyendo kama hizo tuweze kufaulu katika kuwa karibu na Mola wetu aliyetuumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Ukirudi katika tarikh, ukiuliza nani aliyekuwa akiswali raka 1000 kwa usiku mmoja, yani kila usiku katika maisha yake yeye ilikuwa hapitishi raka 1000, utaambiwa ni al-Imam Zainul Abidin, al-Imam Sajjad Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Al-Imam Sajjad alikuwa akisimama usiku akiswali swala za sunna rakaa 1000. Pengine mtu atajiuliza akiswali vipi dakika za masaa ya usiku, wakati ukizungumza baraka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyebarikiwa katika umri wake, na kisha baraka kama zile utake kuzichukua kuzileta katika vipimo na mahesabu ya kibinadamu, utapata mambo mawili hayaingii akilini, utapata mambo mawili hayaumani, hayawezekani. Sharti ukubali hili, hili useme watilie mbali, ama ukubali hili la kibinadamu, la Mungu liwatilie mbali. Wewe soma tarikhi ya Imamu Nawawi, vitabu vingapi alivyoviandika? Chumba kizima wewe panga vitabu vya Imamu Nawawi peke yake uvimalizi, volume kwa volume, ajiza, mijitabu vikubwa kweli. Ukitizama umri wake Alimamu Nawawi utaambiwa aliishi miaka 40 isizidi 50. Sasa wewe tukua kabla hajabalighi, hajaanza kutunga mpaka kusoma na yeye kuja kuelewa, miaka hii iliyobakia katika umri wake kweli yamwezesha kutunga vitabu vyote hivi? Kuna na baraka katika umri. Hatutizami ya baraka katika umri wala ya baraka katika ibada wala ya baraka katika nyakati. Ni kwamba tutizame nyendo zao, tuziige namna walivyokuwa wakijitolelea katika kuyapokea ya Bwana Mtume Muhammad na ya Qur'ani kwa kuyatabikisha katika maisha yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndivyo anavyozungumza katika Qur'ani akituambia, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale ambao watakuwa ni wenye kujipinda katika njia zetu na sisi tutawaongoza njia zetu, na siku zote Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao ni wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao, atuwafikie katika yale yote anayoyapenda na anayoyaridhia, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.